Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji kwenye Sunday Updates kutoka ukanda wa kaskazini mwa Tanzania unapaita Arusha, the city of praise. Mimi ni Geoff Mulenga. Of course leo ni tarehe 9 Disemba, nchi yetu Tanzania tunasherehekea uhuru wa nchi yetu Tanzania. Kuna matukio tofauti tofauti yanafanyika katika nchi yetu ya Tanzania, lakini leo kutoka Arusha kuna tukio moja kubwa ambalo nakusogezea kupitia Sunday Updates ya Chomoza Clouds TV. Tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Piniel Steti, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye leo anafanya uzinduzi wake wa album ya sita. Tuko naye hapa kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na huduma yake. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na kwa mara ya kwanza kabisa mtu ambaye anakutazama ujitambulishe.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Piniel Steti, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na siku ya leo nimekuja hapa katika TV yetu hii ya Clouds TV katika kipindi hiki cha Chomoza, nikimsalimia kwanza mtazamaji anayetutazama, lakini pia namshukuru Mungu kwa hatua hii. Kuwapo hapa ni hatua kubwa sana, na nikimshukuru Mungu kwa muda mrefu sana. Nadhani mwaka huu ni mwaka wa 13 tangu nianze huduma ya uimbaji. Nimekuwa nikifanya huduma ya uimbaji na sasa ni mwaka wa 13 na nimeachilia albamu 6, na siku ya leo ndio tunaweka wakfu hiyo albamu ya 6. Ndio
Okay, album ambayo unaiweka wakfu leo au inazinduliwa inaitwaje?
inaitwa Fumba Macho, na mtazamaji anaweza akashangaa kwamba Fumba Macho ni kitu gani, lakini Fumba Macho ni nimetumia kwa lugha ya mifano, nikiwa na maana kwamba kufundisha kwa njia ya mifano. Ndio namna ambavyo Mungu amenipa mimi kuandaa nyimbo, na ina maana yake kwamba mtazamaji atakapoona huo wimbo anaweza akaelewa zaidi. Imebeba mifano sana, lakini kuna ujumbe mkubwa sana huko ndani ya albamu hiyo ama ya wimbo huo.
Okay, sawa. Uzinduzi unafanyika hapa Arusha, lakini kwa mtu ambaye anatamani kufika kwenye uzinduzi anafikaje?
Okay, uzinduzi unafanyika leo ya tarehe 9 Disemba saa 9 alasiri maeneo ya Moshono tunasema. Kwa yule mkazi ambaye anatokea labda hapa jijini Arusha na anatamani kufika katika uzinduzi, anaweza kuchukua daladala ama kutoka mjini labda kuja maeneo ya Moshono, wanaita Moshono Kona. Akifika pale kuna driver toyo pale, anaweza kauliza tu uzinduzi unafanyikia wapi, ataelekezwa tu mahali unapofanyikia uzinduzi, na kwa kuulizia tu anaweza kufika bila shida yoyote. Ndio.
Okay. Kwa watu ambao wako mikoani na wanatamani kupata hii album ambayo inazinduliwa leo wanaipataje?
Kwa watu ambao wako mikoani na wangetamani kupata albamu hii, tuna kampuni moja ama tunaweza tukasema kuna production ambayo tunaweza tukawatumia watu wa mikoani. Kwa sasa bado hatujapata ama sijapata mtu ambaye anaweza kusambaza moja kwa moja, lakini tunaweza kutuma endapo kama mtu atahitaji, na tutatumia rafiki yangu huyo anaitwa, katika kikundi hiki chetu kuna mtu ambaye atakuwa anahusika na eneo la kutuma, anaitwa Makli au Maandiko hapo mjini Arusha, atakuwa anazituma mikoani bila shida kabisa. Kwa mawasiliano tutakazo tutazitoa, basi mtazamaji na msikilizaji anaweza kupata albamu ya kwangu hii mpya, na zile za nyuma pia ziko 6. Kwa hiyo anaweza kupata mpaka zile za nyuma ambazo hakupata kuziona, hakupata kuzisikia, atazisikia na atabarikiwa sana. Namba za simu naweza nikasema ni 0755 02 46 93, 0755 02 46 93. Anaweza akatembelea pia kurasa mbalimbali, labda Facebook atatumia jina la Piniel Steti, Instagram anatumia Piniel Steti, lakini pia ataweza kutembelea YouTube na akapata ni Piniel Steti na akaona pia nyimbo na kutazama pia katika channel ya YouTube.
Sawa, wakati tunamalizia, na kitu gani cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama kuhusiana na huduma yako kwa ujumla, lakini na album ambayo unaizindua leo?
Okay, kuachana na uimbaji tu wenyewe, pia mimi ni mchungaji, niko pale 88 Njiro jijini Arusha, fungu wa kanisa pale, tuko na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Niko pale namtumikia Mungu. Kwa hiyo nje tuna uimbaji na kuhubiri, kwa sababu nimekuwa nikihubiri mikutano mikubwa ya nje, nimekuwa nikihubiri kwenye semina mbalimbali na kufundisha, kwa nikitoka ndani na nje ya nchi, na namshukuru Mungu mpaka hatua hii. Kwa kweli ni Mungu naweza nikasema, na labda ni mkazi wa jiji la Arusha na ungetamani kufika kanisani labda kumuona Piniel kama Piniel, lakini pia kufanya huduma pamoja nasi, kuhudumu pamoja nasi, kuabudu pamoja nasi, unaweza ukafika pale maeneo ya 88 Njiro pale, kituo kinaitwa Total pale. Ukifika pale utapata maelekezo kwa njia ya simu ambao utanipigia mtazamaji, na ukafika kanisani tukaimba.
Mtazamaji, mimi nikushukuru sana. Huu ndio mwisho wa Sunday Updates kutoka ukanda huu wa kaskazini. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Piniel Steti. Unaweza kumfuatilia kupitia kurasa zake za Facebook, Instagram, Twitter na sehemu zozote ziko kwenye social media kama Piniel Steti. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia social media kama Facebook ni Chomoza Clouds TV, lakini Instagram tupo kama Chomoza News. Mimi ni Geoff Mulenga, tukutane tena Jumapili ijayo. Bye bye.